بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika darsa ya risala 10 أسباب لانشراح الصدر لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia السبب الثالث، sababu ya tatu katika sababu zinazopelekea mja kupata utulivu wa moyo na ukunjufu wa kifua chake, tahsilu alilmi an-nafi', mja kuipata ilmu iliyo na manufaa, ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika sababu zinazompelekea mja kupata utulivu wa moyo. قال الشيخ حفظه الله تعالى: فكلما زاد تحصيل العبد من العلم الشرعي المستمد من كتاب الله عز وجل وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم زاد انشراح صدره وزاد صلاح حاله. Kila mja anapozidi kuipata ilmu ya kisheria inayotokamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kila anavyozidi kupata ukunjufu katika kifua chake na utulivu katika moyo wake, na hali yake ndivyo inavyozidi kutengenea. Na hili ni jambo ambalo utalilahidh kwa yule anayetafuta ilmu ya kisheria lillah, utamuona kila masiku yakipita hali yake yabadilika, hali yake huwa nzuri kila akisonga mbele. Kwa kutafuta ilmu ni sababu ya kutengenea mja na kupata utulivu mkubwa sana wa moyo. فالعلم فيه رفعة العبد وسعادته وفلاحه في دنياه وأخراه. Ilmu ndani yake muna mja kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufaulu kwake hapa duniani na kesho akhira, kwa hii ilmu ya kisheria. Wa nurun wa dhiyaa'un li tariqihi, na ni nuru na mwangaza katika njia ya Muislamu. Kama qala ta'ala: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale walioamini kati yenu nyinyi, na katika hao waumini wale walio na ilmu Allah huwanyanyua daraja nyingi, hakutaja idadi yake, kuonyesha namna gani daraja zao ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهو مع ذلك جنة يعيش فيها طالب العلم. Juu ya hayo, hii ilmu ni janna, ni pepo ambayo aishi ndani yake talib alilm hapa duniani kabla akhira. Laiti kama watu wangelifahamu hilo. Mara ngapi Talib ilm akawa ana dhiki katika moyo wake, hana raha pengine katika jambo la kidunia limekuwa sababu ya kumtia dhiki katika moyo wake, mujarrad kuja kukaa katika kikao cha ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala akaiondoa dhiki yote iliyokuwa katika moyo wake, akapata utulivu wa ajabu sana. Lima la, kwa nini isiwe hivyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika fadhila ya vikao vya ilmu, haswa katika majumba ya Allah, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah illa nazalat alaihim as-sakina, ule utulivu hushuka kwa hao wanaokaa katika majumba ya Allah kusomeshana. Wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة، na rehma ya Allah huwafunika watu hao. Kwa hiyo wana utulivu na wafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wahafathum almalaika, na malaika huwazunguka, pamoja na kuwa hawawaoni, lakini wanayaqini tulab alilm kuwa pale wanapokaa katika vikao vyao vya ilmu kuna malaika waliowazunguka kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali katika fadhila kubwa, wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah awataja kwa majina yao mbele ya malaika wake. Ushaona fadhila kama hii? Kwa nini watu hao wasipate utulivu katika nyoyo zao? Ikiwa kuna watu ambao watapata utulivu, basi hakuna mfano wa hao wanaotafuta ilmu ya sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndio jambo ambalo wengi katika watu leo waenda mbio katika ulimwengu kwa ajili ya kulitafuta saada. Mtu atafuta utulivu wa moyo katika kila njia, asifahamu kuwa njia ya sahali kabisa kupata saada ni mtu kukaa kuitafuta ilmu ya kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa huwa ma'a dhalika jannatun ya'ishu fiha talibul ilm وروضة مزهرة وبستان مثمر يجد فيه بهجته وأنسه وراحته وسعادته، ويقطف فيه من أطايب الثمار وصنوف الأزهار. Pamoja na yale tuliyoyataja huko nyuma ya fadhila ya ilmu na walio na ilmu, hii ilmu ni pepo ambayo aishi ndani yake talib ilmu, ni bustani ambalo limejaa maua, bustani lililo na matunda aina mbalimbali mengi. Ndani ya vikao kama hivi vya kutafuta ilmu na ndani ya hii ilmu, yule talib ilmu apata furaha yake ndani yake, na humliwaza na hupata raha na saada katika ile ilmu. Kwa hivyo atunda na kuchuma katika matunda mazuri na maua aina mbalimbali mazuri katika ilmu. ولهذا نجد جماعة من العلماء سموا مصنفاتهم في علوم الشريعة بما يعتقدونه من وصف لهذا العلم. Tizama, utakuta kikundi katika wanaovyuoni wameita vitabu vyao walivyoviandika katika ilmu hii ya kisheria kwa kile wanachokiitakidi kuwa ni wasifu wa hii ilmu. Kisha akapiga mfano karawdatil uqala. Tizama ameita kitabu chake ni Rawdatil Uqala wa Bustanil Arifin. Rawda yani bustani, Bustan al-Arifin. An-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-Hafidh An-Nawawi akaita kitabu chake Riyadhus Salihin, bustani la watu wema. Ana kwa sababu pale anapoandika ni kama yuko katika bustani, mpaka jina hakufikiria mbali tu, kaandika tu pale pale Riyadhus Salihin. Kwa nini? Ndio anavyosikia ile raha katika moyo wake, kila anachokiitakidi katika moyo wake akipata katika ile ilmu, utaona mpaka cha muathiri katika jina ya kile kitabu anachokiandika. والروض الباسم وغيرها من الأسماء الدالة على المعاني التي قامت في قلب العالم وطالب العلم تجاه العلم. Na mengineo katika majina yanayotuonyesha maana ambayo yamesimama katika nyoyo za hao wanaoviona au moyo yule mwanachuoni anapoandika au yule mwanafunzi, namna anavyohisi juu ya ilmu. Ndio ukaona majina kama haya mazuri kabisa. قال ويكفي في فضل العلم النافع أنه يأخذ بصاحبه إلى جنات النعيم. Mbali na ile pepo ya duniani, yatosheleza fadhila kwa hii ilmu iliyo na manufaa humpeleka mwenye kuitafuta mpaka akaingia katika bustani za pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Kwa mwenye kufuata njia kutafuta ilmu ya kisheria, Allah humfanyia wepesi njia yake ya kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili liko wazi kama tulivyotaja mwanzo, kule mtu kubadilika anapoitafuta ilmu. Ukijiona tabia yako haibadiliki na wewe watafuta ilmu ya kisheria, ujue hiyo njia yako unaoifanya ina walakin ndani yake, bimaana imma ile ilmu hauitafuti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake hakuna ikhlas, au pengine labda huelewi kile unachokisoma, hujui wasoma nini. Lakini mtu ambaye ana ikhlas na aelewa kile anachokifanya, kila akisoma akitendea kazi kile anachokisoma, bila shaka lazima mtu huyu atabadilika katika maisha yake. Tushaona wangapi wallahi wakianza kuhudhuria katika vikao vya ilmu ni watu tofauti kabisa. Mimi namjua mmoja siku nyingi simuone kwenye halaka. Mwanzo alivyokuwa akija katika vikao vya ilmu, hata zile akhlaq na tabia za mtu anayehudhuria katika vikao vya ilmu mtu hana. Akiingia watu wamekaa, utamwona aruka ruka watu waingia pale mbele na yeye amechelewa, ni hajui. Na nakumbuka vizuri sana bwana mmoja alikuwa akiudhika sana na jambo kama hili kwa mfano, kisha akinitajia baada ya darasa, umuona fulani bwana, mimi nikamwambia nani, subiri, wallahi utashangaa wewe, mwache uhudhurie katika vikao. Si mwanzo tu ukamrukia ukawa ni sababu ya kumuondoa katika vikao. Akija amenyoa nywele ya mbali, ndevu zote zimebakisha hata si mwezi, miezi miwili, akhlaq zimebadilika kabisa. Akija akaa kando nyuma, anchelewa, ndevu ameziwacha, na alikuwa mtu mzima na hinna akaweka, vikao vya ilmu akosi, ghafla badilika mpaka ikafikia akajenga msikiti kule anakotoka, ikawa msikiti waendeleza durusi za sunna. Jazakallahu khairan. Siku nyingi simuoni wa lakini namna gani ilmu inavyombadilisha mtu, wamuona we leo hiki kimebadilika, kesho hiki kimebadilika, kesho hiki kimebadilika. Lakini usiwe usoma ilmu katika kikao cha ilmu pale, ukiondoka hutekelezi kile ulichokisoma. Wewe si katika hao tunaozungumzia hapa, si katika hao tunaozungumzia hapa. Kuwa watafuta ilmu, ukikaa katika kikao cha ilmu waambiwa kuwa hii si katika akhlaq ya Muislamu, hii ni katika akhlaq ambazo Muislamu atakana jipambe nazo. Kisha unapoondoka katika kikao kama kile, mwenendo wako ni tofauti na kile unachokisoma. Huyu si katika hao tunaozungumzia. Kwa mtu asije akasema mbona yule hatumuone akibadilika na akaa katika vikao vya ilmu, ajijua mwenyewe kilichoko ndani ya nini, ndani ya moyo wake yukoje, ajijua mwenyewe baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aliye mkweli katika kutafuta hii ilmu, wallahi atabadilika katika kila upande wa maisha yake. Kwa nimelenga kusoma sababu mbili, lakini kwa Sababu ya mgeni yule alikuja, muda umesonga kidogo, nitatosheka hapo inshallah. Lakini biidhnillah taala nia ni kuwa kila kikao tutakachokaa tutajaribu kusoma sababu mbili inshallah taala. Kwa katika hizi zilizobakia inshallah taala tutajaribu kusoma sababu mbili mbili biidhnillah taala, ikiwa Allah atatuwezesha. Kwa hivyo tutakuwa tumebakisha takriban majlis tatu au nne inshallah taala, tumalize kile kilichobakia katika hii risala fupi iliyo na manufaa mengi sana ndani yake na fawaid nyingi sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.